Mungu simamisha dunia nishuke, nimechoka kuzunguka yale
Dada. Dada, anti. Samani.
Ah, bro, karibu.
Eh, asante. Habari za sasa?
Safi, vipi?
Naona umechili peke yako.
Kama kawaida.
Samani dada. Mimi ni mgeni katika huu mji. Na kuna kitu naomba unisaidie. Na naamini utanisaidia kwa sababu nakuona kama msela fulani.
Hapa umefika baba, ongea chochote unachotaka.
Sasa dada. Mimi bwana nimetoka katika kiwanda cha International cha Majwega cha wazungu. Wameniambia nije nitafute wafanyakazi. Wanatakiwa wafanyakazi watatu. Wanaenda kuwa kama wasekretari pale. Watu wanaopokea, wanaowapokea watu wote wageni wanaokuja pale, watu wote wanapokelewa na wao.
Ah, hiyo hata mimi mbona naweza kakangu yani.
Kipengele chao ni kimoja. Unatakiwa uwe unajua Kiingereza.
Ah, na wabaguzi bana. Sasa kama mimi sijui Kiingereza na mimi kazi hiyo naitaka inakuwaje?
Pale wanaenda watu wa tofauti tofauti. Kwa hiyo ukiwa unajua Kiingereza tu unachukuliwa. Sasa tufanye kitu kimoja. Mimi nitakupa chochote kitu kama 400,000 hivi endapo kinifanikisha hili jambo. Maana hii issue inatakiwa ifanyike leo. Watu wanatakiwa waingie leo kiwandani. Nitafutie watu hao watatu ambao wanajua Kiingereza, mwanaume, mwanamke, wewe lete tu.
Na masela zangu hapa bado hawajafika, ndo nilikuwa nawatafuta hapa mwanangu, hapokei simu, ananikera hawa watu hao. Wale wanapiga Kiingereza balaa baba, ngoja mimi niwafuate.
Serious?
Hiyo imeisha.
Fanya hivyo basi, mimi unanikuta Poa.
mapema.
Hilo deal hilo mimi nalitaka mimi na Ah, kumbe ndio
Oya bro. Ndio huyu hapa kwanza baba.
Halo, vipi kaka?
Safi brother, kwema?
Fresh, mambo ni dua mwanangu.
Mzima Se.
Sasa
Tumeshamaliza kuongea nayo.
Mapema sana.
Umeweka sawa?
Nipe madili hayo. Huyu kashanielekeza kila kitu.
Sasa kama nilivyokuelekeza ndugu yangu, yani hakuna process zingine zozote. Process ni moja tu, uwe unajua Kiingereza, nakupa ongea na meneja hapa.
Brother, Kiingereza mimi nishasimamia viwanda vingi sana.
Mshahara si amekwambia?
Mshahara wewe, mshahara wa moto.
Kitu hapa mwisho, yani huyu ninapokuambia yuko vizuri. Wewe mwenyewe utaona.
Wewe ananichukuliaje? Sema tu hajawahi ziona pigo zangu.
Huyu ni meneja, hajui Kiswahili, ni Kiingereza tu. Kwa hiyo kama mnajua Kiingereza unapiga naye.
Kiingereza?
Eh, Kiswahili hajui.
Sasa Kiingereza tena tumesoma bado tukakuta vibao vimeandikwa huko no education. Shida nini hapa? Basi au apokee.
Wewe, tutakuwa ofisini. Ndio. Jitambulishe mwenyewe.
Hello. Wako not run of hela bwana. Ikazi ya kiwanda ne ndiwesa, yani hiyo ndiwesa mbele ngani kwa shida. Ndai kwanu kila vanu kukiwanda ndai kwanu pulikitse tandi pulikitse. Ndai kwanu kila vanu na miaka gihano toka wembanzi kazi ya kiwanda. Iyo mele pulikiteta. Iyo mele. Imilioni ngapi yo? Imilioni Blaza, ndauli be blaza tindire tandonga na vidili usani myangu sidili. Pulikitse tandi ikasi yo the bosi. Bosi. Meli kasi yo bwana kweli yani nigana maisha. Blaza, mbona singukuelewa ndugu
My brother.
Sindili dili yote ipata. Idili yote ipata sindile.
Jibu mwanangu.
Sindili dili yote ipata.
Subiri. Meneja hajui lugha nyingine yoyote tofauti na Kiingereza. Sasa wewe hiyo lugha unaongea ni lugha gani?
Blaza. Hivi na maana nataka kuniambia usielewi Kiswahili au hujui Kiswahili?
Ah, yani ongea Kiswahili.
Kiingereza hicho hicho.
Hiyo lugha
Sikiliza, unasikia we nani? Sikiliza sasa nikwambie.
Kwani yeye
Kaniuliza hivi jina langu nani? Nimejitambulisha hapa.
Kasemaje yani kule alivyokuuliza amesemaje?
Ameniuliza kazi ya kiwandani nishaifanya, nikamwambia ndio.
Kwa Kiingereza kwa Kiswahili?
Ikasi ya kiwanda ndaiweza. Ndio Kiingereza. We Kiingereza huyu naja.
We kwani nimekwambia watu wanayejua lugha gani?
Mimi nimeenda kumpanga mwanangu kaniambia kila kitu anaweza. Sasa ndio nashangaa wewe umefanya nini?
Kwani nikuulize kitu kimoja dada. Hivi wewe mtu amekuuliza kazi ya kiwandani naweza utasemaje? Ndio wesa ndo kazi, yeye ndio wesa nini?
Hakuna mtu anayeongea Kiswahili wala lugha nyingine yoyote tofauti na Kiingereza.
Dada labda wewe sio tobe tisi mtatu ngane fanya.
Tobe simu ndongane kangi.
Ah, yani ongea kwa Kiswahili.
Fanya wewe, sikia, ngoja kwanza. Wewe unataka mwanangu, unataka mimi nikose dili. Nani? Tobe simu ndongane kangi.
Ongea kwa Kiswahili.
Niongee naye, piga simu basi.
Sasa Tunataka watu wanaojua
naongea naye sasa Kiingereza. Huyu jamaa ananinyima madili.
Huyu hapa babu.
Vipi bibi? Vipi?
Fresh bro.
Wapi?
Nyama mzee.
Upo fresh?
Oya, hapa good good mwanangu.
Kakuelekeza.
Ishu kaniambia ishu Kiingereza mwanangu. Kiingereza hapa mimi kimelala.
Uhakika.
Ah, babu.
Kuna jamaa kaja hapa kaniletea mambo ya ajabu, mimi lugha yenyewe anayotumia hata sielewi. Yaani huku kwenu sio mna lugha zenu huku.
Kiingereza huko babu kimelala huku.
Bwana, nakupa unaongea na meneja hapa.
Maisha hiyo bro.
Mshahara uongezwe ni ile ile milioni 4. Hakikisha unaongea naye hapa vizuri. Siongee lugha hizi mnazoongea hapa. Kuna jamaa ametoka hapa amenikera kweli yani.
Mwanangu usinizingue babu. Fanya kweli.
Babu sema ndo madili yetu.
Oh.
Eh, mkulu. Hapo sinoga babu. Hapo kae sinoga mwanangu. Fresh bro, nene kasi noida kuitenda hayo.
Sasa mwanangu unaongea nini hapa?
Ne man, hayo ne man, na man tenda tayari hiyo, ne mtoela hiyo kazi kama hayo.
Umeambiwa Kiingereza wewe, unaongea pumba gani mwanangu?
Tulia bwana, usininyime dili bwana. Bro, nene niwe tayo kazi, nene naenda kutenda kabisa, haki ya Mungu tena bro, nene notenda hayo.
Na unamsikia? Eh? Unamsikia tu vizuri? Engineer, unamsikia tu, unaongea naye vizuri?
Mimi naongea naye vizuri, alichoniuliza ndo nachomjibu hicho.
Eh?
Si Kiingereza?
Eh.
Eh.
Hiyo lugha unaongea ni Kiingereza? Eh?
Oya mwanangu, laki nne naenda hivi hivi.
Bro, Ne milioni 4 Ne milioni 4 ne naita ne naiba milioni 4 bro.
Mbona hivyo mwanangu?
Ne kazi ni nda kutenda. Haki ya Mungu tena.
Mwanangu ongea Kiingereza bwana. Mbona unazingua babu?
Eh, msubiri, subiri bwana.
Eh? Subiri namalizia.
Ah, mtakuja mniharibie kazi wenzenu.
Namalizia kuonga wewe.
Eh, sawa.
Dili yetu hapa tunakuja
Sasa bro, kama unakuja kutuzingua kwa Kiswahili sitaki.
Ah, hamna. Mimi nataka mtu anayejua Kiingereza. Kama unajua Kiingereza rafiki yangu. Huyu
Na Kiingereza ndio shida.
Sasa hicho ndo Kiingereza? Wewe mbona unaleta uchizi hapa?
Dada, kanitafutia anayejua Kiingereza wa mwisho. Kaangalia hata wa mwisho anayejua Kiingereza.
Yaani mpaka ananichosha yani mimi 400,000 ndio inaondoka hivi hivi jamani, kweli mimi 400,000 nakosa hivi hivi.
Basi rafiki yangu.
Onga leo bro, bro, wewe kubama tunyime kazi ya mwanangu. Haki ya Mungu tena.
Anasema
Unanyimwa kazi wakati wewe mwenyewe ndio unakosea kuongea chizi.
Kiingereza kinatakiwa kwenye
Uelewi kitu. Wewe mpe simu ala.
Shika.
Ndio muda ule sikuelewa vizuri bra. Huyu nampa simu ya nini wewe? Huyu wewe sikiliza, huyu mgonjwa tunamfahamu.
Wewe nini wewe?
Wewe anaweza kuongea chochote huyu?
Wewe mwenyewe unaweza wapi ndugu?
Wewe brother, sikiliza, wewe brother, sikia.
Kumbe jamaa Kiswahili unaweza.
Sikia, muda ule mimi nilikuwa sijakuelewa vizuri. Yaani nilipokuwa umeelekeza kuhusu swala la Kiingereza, nilikuwa sijaelewa. Nimeshaelewa, nipe simu kwanza niongee naye sasa hivi.
Kiingereza unakiweza vizuri kabisa.
Nipe simu niongee naye. Sasa mimi ninavyozungumza sasa hizi, unajua nimekaa nimefikiria nyumbani. Nikasema ngoja nirudie hiyo dili haiwezekani nilikosa.
Huyu jamaa amesema anajua hadi Kichina.
Huyu hawezi, huyu mgonjwa wa akili mimi namfahamu vizuri.
Wewe mwanangu ukizingua safari unanijua.
Sikiliza, wewe.
Ah, sasa tulia, tulia.
Hili dili letu mwanangu.
Tulia.
Hili dili letu.
Mimi nikose 400,000 vipi ukizingua bababu? Haki ya Mungu utanibeba wewe.
Oh, dili letu.
Eh, tulieni. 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 Rafiki yangu unaniletea. Meneja.
Babene. Eh, tambombo bwana.
Kichina au kilugha gani hiki? Wewe dada.
Mungu wangu.
Vade
Wewe
Wewe mtapiga simu yangu.
Avade be valamu iche, valamu che, valamu chono.
Wewe. Hii mtapiga.
Imbombo Nditova, nditova, nditova.
Subiri.
Bosi nditova.
Eh, leo nimeyakanyaga.
Dili kabisa.
Eh. Eh. Imbombo zilanga saa ngapi? Hapa saa 12 mpaka saa 12. Eh, ito bosi ndiwesa, ndiwesa, ndiwesa. Eh, ito ndiwesa. Ah.
Nimekosa hela hivi.
Ndipe simu laongana nayo. Eh, ongea naye. Eh, amesema nani nikupe simu ongea naye. Ongea naye bwana, mimi nipate dili hilo.
Subiri. I'm very sorry my brother. Wewe Wewe ulikuwa unaongea naye lugha gani?
Unaona Kiingereza?
Hiyo ya sasa hivi hiyo ndio lugha gani?
Sasa Kiingereza hicho. Kwani wewe unafikiri mimi nilikuwa naongea lugha gani? Hapo mbona tumeelewana vizuri? Sikiliza. Mimi hapa tumeelewana vizuri mpaka
Wewe mwanangu nishakwambia ukinizingua mwanangu nakuzingua babu.
Tumeongea vizuri mpaka naambiaje yeye kwamba
Bwana wewe Kiingereza umesoma wapi Kiingereza bwana? Wewe Ulisoma Kiingereza Kiingereza bwana.
Sikiliza nikwambie, mimi nimeongea naye vizuri mpaka
Oya nyie, sikilizeni kwanza, mnisikilize kwa makini.
Kaniambia hivi yeye kwamba nikupe wewe simu ili unipe maelekezo kesho saa 12.
Hakuna chochote. Kasemaje kwa Kiingereza?
Imbombo tibanga saa 12 mpaka saa 12 pamie.
Oh, na, na, na.